Unafanya nini ankoli?
Unafanya nini ankoli tena?
Nilichokuagiza ndicho chokifanya.
Kipi tena mjomba?
Ujifanye ujue.
Sasa ankoli, kwani mimi na wewe tumepanga kitu gani?
Wewe umezungumza na nani?
Nimezungumza na wewe.
Ankoli unazingua ujue. Anishaniharibia siku.
Ankoli.
Achana na mimi bwana.
Kaskasi. We Kaskasi.
Ankoli unazingua ujue ankoli.
Sasa mimi anko nizingua kitu gani?
Wewe nachokuelekeza mimi ufanye ninachokuelekeza, unaenda kufanya mambo yako. Sasa ndo nini ankoli?
Sawa, mimi pale sio kwamba mimi ndo nilikuwa namtongoza ankoli. Pale mimi nilikuwa nafanya mpango kuhusu wewe. Ila ule mtoto wangu ananibilivu ile ile yani. Alafu mimi simkati dau.
Ankoli unalocha ujue. Yaani unalocha kinoma yani.
Sasa ndo umenuna au kitu gani? Hayo sio mambo ya kukasirika, tukae tupange tujue tunafanyaje.
Wewe unanizingua ankoli bwana. Mimi nakuelekeza kitu utaki kufanya ninachokuelekeza. Wewe mfina kwaje?
Sasa nisikilize.
Niambie ankoli.
Wewe kama vipi kunjua moyo, mambo yawe fresh. Mimi nitafanya mpango mpaka ule unamiliki anko.
Ah?
Ndio hivyo yani.
Ankoli umefungua nafsi, umefungua na sura yangu.
Fanya kole. Ah, moja.
Mm.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi kwema.
Kwema, niambie.
Ah, afadhali nilivyokuona.
Mm.
Nilikuwa naulizia vipi lile jibu langu.
Kuhusu jibu lako lile, ningeweza kukukubalia au kukukatalia kwa sababu
Kwa sababu gani?
nasikia unatembea na shoga yake mama,
Shoga yake mama, si shoga wa mama yangu jamani, natokaje naye sasa?
na yule dada hakuna sio mjua hapa mtaani, ana matimbili kama yote.
Sawa. Ila jua kwamba mimi nakupenda sana.
Najua, lakini ndio hivyo nilivyokuambia, siwezi.
Kwa ndo nipende kabisa.
Yaani shoti ndio hivyo, naomba unielewe, siwezi.
Sawa, haina shida.
Aya, bye.
Kwa ndo unipendi kabisa.
Shoga yangu, shughuli ndo ishafikia, fagia uwanja huo shoga yangu.
Nipe kaifa. Yani naona inachelewa. Nipe kaifa.
Shoga yangu, shughuli ndo imekaribia. Sasa shoga yangu ndo hiki kijora nimekuletea. Ukikipenda hiki, kama hiki unakipenda.
Mimi nakitaka hiki. Sasa
Eh.
nataka kijora hicho. Naweza nikachukua, naweza nisichukue.
Umeanza habari zako. Tunavaa wote, hakuna hata kuvaa peke yako.
Hamna shida. Kwa sababu mimi lazima kwanza nikachukue mwenyewe ninachokitaka mwenyewe. Kwa hiyo hicho naweza nikaachana nacho. Mimi sio maiti kila kitu nifikirie wewe. Mimi nataka nikachague mwenye kitu new.
Hey!
Upo.
Unowe.
Sasa basi. Hayo maswala ya kufagia uwanja.
Niambie mama.
Picha linaanza, tunafagia kwetu. Tunafagia uwanja. Majudo kama yote. Alafu ndo tunakuja kwako, sio eti moja kwa moja huko. Inahusu watanijuaje? Kama mimi ndo mama shughuli.
Shoga yangu kama nakuona.
Yaani nitaka.
Unaona mwanangu? Yaani nimekwambia huyu rafiki yako hakufai. Lakini hukunielewa mimi baba yako. Ukaamua utoke hapa uende huko, ukamleta tena. Mfagio uwanja huu una matatizo gani uwanja huu? Uwanja ulivyo unavyouona. Uwanja kuanzia asubuhi kote kumekuwa kwa upeo. Leo mwanangu hizi tusi kwangu mimi. Hii ya kufagia uwanja hii. Mimi mwanangu ninavyokueleza hujanisikia mimi baba.
Lakini baba,
La! Lakini baba ni kama mimi nimekuzaa, fagia uwanja.
Shoga yangu. Mimi ndo maana nashindwa Hivi ninavyoona anaenda utosini. Kuna siku tumekutana njiani wakati nakuja kwako kanichamba. Leo tena nitashindwa kuvumilia shoga yangu, nitamjibu babako.
Hey. Yaani naomba usisubutu. Yaani ishia hapo hapo.
Sasa shoga yangu, baba kosa gani nilofanya mimi?
Yule ni mzazi, atabaki kwa mzazi. Umenielewa? Yaani ukitaka kujua uchizi wangu, ukitaka kujua mimi kichaa, mjibu babangu, mfanye chochote babangu, nitakachokufanya utajuta.
Sasa haya maneno gani?
Sasa labda hajaelewa, mimi nitakaa naye, yule ni babangu, nitamuelewesha, ataelewa. Sasa wewe unasikia ninavyoongea, nifagie uwanja, uwanja wangu umemwona mchafu, umedegea na nini ya uzee.
Mbona mimi nimeshangaa.
Mjomba, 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 anko.
Wewe nini wewe?
Huko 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 mtaa pili anko.
Nini?
Mtaa wa pili huko.
Kuna nini?
Mtaa wa pili huko anko, mtaa wa pili kimenuka, kimenuka. Mjomba subiri basi, subiri. Mtaa wa pili mjomba, mtaa wa pili.
Kuna nini?
Kimenuka huko mtaa wa pili.
Nini?
Shoga yake mama.
Shoga yake mama. Eh?
Shoga yake mama. Api, api. Haki ya Mungu sasa.
Apia!
Chukua haki ya Mungu mjomba.
Kweli?
Kweli. Huko huko huko.
Kuna njia?
Njia kwenda? Yaani nakuona muda mrefu unanifuata, haya sema shida yako.
Kuna njia.
Alafu wewe hivi unanidai kitu gani? Yaani mbona sikuelewi? Na kwa nini mtu akikwambia kwamba hakutaki bado tunajing'ang'aniza? Unataka nini kwangu? Eh? Nimeshakwambia sikutaki. Na iwe mwanzo na mwisho kunifuatafuata, sijui unanisikia?
Sawa.
Ya kuingia kilini. Ole wako.
Sasa
Nimekwambia sitaki kuzoeana. Sawa? Nikizoeana na wewe sawa sawa nimezoea makaburi.
Ah, mzee.
Ah, baba. Haya, naona upo kijiweni hapa.
Haya. Nipo tu nimetulia basi, unajua mtaani hapo.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba sana, marahaba. Mwanangu. Watu wamenichanganya mitaani huko.
Na nini tena?
Nakuja tu naambiwa bwana, la, kuna tukaanzie kuliko kwa mzee KK ufagia uwanja, fagia uwanja. Nikamwambia ufagia uwanja wapi? Wakati mama yenu anafagia na mimi mwenyewe namsaidia kufagia na mibuno. Maana fagia nyingine hizi za kwenu sio nilikuwa natumia mibuno eh. Basi nikasema kwanza nikamuulize kijana wangu, fagia uwanja nini?
Mzee, fagia uwanja ni mambo ya wanawake.
Ha.
Ehe. Yaani kama mtu ana rafiki yake kabla ya shughuli, basi ule rafiki anafanya shughuli kwenda wapi?
Sawa.
Kufagia uwanja, anachukua zawadi, sijui kitu gani, sijui kitu gani, yaani mavitu vitu kibao na fagio juu. Yeye mbele, Kigoma nyuma, kinamsindikiza hadi huko kwa rafiki yake. Hiyo ndo maana ya fagia uwanja.
Ah. Sasa sisi mimi hilo nilikuwa sijajua. Sisi kule nyumbani unapocheza mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Mulungula unangula pale mjomba sasa anakuja kolo yule. Kisha beba nguo zake zinafungasha lungano, lumbesa kama hivi mpaka kule. Natembeza. Sasa nimepaniki vibaya sana, nilikuwa nikachukua panga hivi hivi safari kwenda kuchukua panga.
Naona mzee ulipani.
Sasa paniki yangu itabidi ishie hapo hapo.
Hiyo ndo maana halisi ya fagia uwanja.
Kumbe fagia uwanja kuchukua vivalo kwenda kuonyesha huko.
Ehe. Haya bwana mzee, ndo maana yake hiyo bwana.
Basi nimepata vizuri baba.
Haya.
Asante.
Mzee anatuongoza.
Mama, kuna kitu mimi nasikia mtaani sijisikii vizuri sana.
Kitu gani unachokisikia wewe?
Kila nikipita huko mitaani, mama yake Kasikasi, mama yake Kasikasi, mama yake Kasikasi. Hasa hivyo vitu mimi sijisikii vizuri.
Mama yake Kasikasi, mama yake Kasikasi. Nimefanya nini? Uko mtaani mpaka wanizungumzie mimi?
Wewe na shoga yako ni wakorofi. Ndio maana mnazungumziwa.
Ukorofi wetu sisi tumetoka tukaenda nyumba ya mtu kwenda kuvunja mlango tukaingia ndani. Mpaka huyo mtu aseme sisi wakorofi.
Hata kama mama, na hivyo vigodoro vyenu, vigoma vyenu hivyo mnamwaga radhi. Sasa hivyo vitu sio vizuri. Mama, wewe ushakuwa mtu mzima, alafu wewe ni mkubwa.
Sasa mambo ya Kigoma haya yanawahusu nini? Kwanza umepata wapi ujasiri wa kuja kunikalisha mimi hapa uanze kuniambia huo upumbavu wako unaozungumza hapa? Umeshakuwa eh? Nakuuliza umekuwa?
Sio hivyo.
Kama umechoka kukaa hapa nyumbani kwangu toka. Sijui unanielewa? Utoke hapa nyumbani kwangu kama umechoka. Na hivi vindevu vyako unavyoota hivi ndio vinakuleta kwa wewe uwe jeuri hapa nyumbani kwangu. Ndio maana nakwambia hapa ama nyumbani kwangu. Tena usinitilibue. Si unanielewa? Iwe mwanzo na mwisho. Toka kama umechoka hapa nyumbani kwangu. Toka. Toka.
Sawa, mimi naenda lakini sio vizuri.
Sio vizuri kitu gani? Filauni wewe. Eti sijui wewe na shoga yako huko mtaani sijui nini wanazungumzia sijui kitu gani. Niharibie siku.
Mwanangu Nunu.
Abe baba.
Hii ndio nini sasa sijawaeleweni? Maana hapa mmenipeleka mbali kidogo hapa sijawaeleweni.
Fagia uwanja ya baba.
Ndio fagia uwanja hii?
Ndio.
Yaani roho yako kwatu. Umefurahi Subiri kidogo na mimi nikatoe nguo zangu.
sana.
Mama. Ndio nini umesema hii? Fagia uwanja. Leta maneno.
Oh, sijaona mambo leo.
O mama mwali o mwali, weka mwambie mama mwali mambo bado.
We mama mwali, mwali, we kamwambie mama mwali mambo bado.
Mwali o mwali,